Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Naitwa Bwamkuu Musa Bwamkuu. Bwamkuu Musa Bwamkuu. Mimi ni afisa tarafa wa tarafa yetu ya Katerero, ikiwemo na Mikoni ambayo tunaisimamia. Moja, kwanza niwapongeze sana wananchi wenzangu wa Mikoni kwa kazi kubwa, lakini pia kukamilisha uchaguzi ambao ulipita hapa karibuni, na nyinyi wananchi wa Mikoni kumpata mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Bukoba. Niwapongeze sana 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 kwenye jambo hili. Na ndugu Ijunga ni mtu mzuri sana sana, na ameanza vizuri sana sana, anafanya kazi nzuri sana sana, na mimi waombe sana wananchi wenzangu wa Mikoni tumpe ushirikiano mkubwa. Naamini kwake yeye na ameona madiwani wetu vijana wazuri, halmashauri yetu itapata maendeleo makubwa sana sana sana. Lakini pia kwa muda mfupi ambao Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani, Dr. Samia Suluhu Hassan, yako mambo mengi ambayo amekuwa akiyapanga kwa ajili yenu nyinyi watu wa Mikoni. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais alipokuwa anaomba kura mwaka jana kwenye uchaguzi wa tarehe 29 mwezi wa 10, aliahidi mambo mengi sana. Jambo kubwa ambalo aliahidi, alizungumza ndani ya siku 100 za kwanza akishaingia madarakani, atahakikisha anakuja na mpango wa bima ya afya kwa wote, ili kila mwananchi aweze kupata matibabu popote kwenye nchi yetu. Na nyinyi mnafahamu, niona hili nilichomekee kwenye hili eneo kwa sababu mko wananchi wengi, lakini nyinyi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na hizi ni sera ambazo zinazungumzwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa mpango wa bima ya afya kwa wote ambao Mheshimiwa Rais aliutangaza umeshaanza rasmi, na kwa siku hizi 100 za kwanza kila mwananchi, nyinyi mmekuwa mashahidi, tumekuwa tukishuhudia kwenye maeneo yetu watu wamekuwa wakiuza maeneo, watu wamekuwa maskini kwa sababu ya kuhangaika na afya zao. Mheshimiwa Rais akaamua aje na huu mpango wa bima ya afya kwa wote, utachangia kiasi cha 150,000 kwa mwaka mzima kwa watu sita kwenye familia, ili uweze kupata huduma hizo kwa mwaka mzima. Na huduma kwenye hicho kifurushi ziko huduma zaidi ya 372. Lakini jambo lingine, wananchi wenzangu wa Mikoni na wananchi wenzangu wa Bukoba, miaka 4 na huu mwaka ambao Mheshimiwa Rais ameuanza akiwa madarakani, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya maendeleo kwenye wilaya yetu ya Bukoba. Nyinyi mtakuwa mashahidi. Hapa Bukoba, licha kwamba sisi tunaitwa Nshomile, tumesoma sana, tulikuwa hatuna chuo kikuu kabisa. Ilikuwa mwanafunzi akitamani kusoma chuo kikuu, aidha aende kwenye mikoa mingine akasome, lakini kama atahitaji kusoma Bukoba asingeweza kupata hiyo fursa ya kusoma kwa sababu tulikuwa hatuna chuo kikuu. Miaka 4 na mwaka mmoja Mheshimiwa Rais ameshaanza kufanya kazi, tayari ameshaleta fedha kwenye mkoa wa Kagera, halmashauri ya Bukoba vijijini, tayari chuo kikubwa kinajengwa pale Itahwa, na Mheshimiwa Rais ameshaweka pale zaidi ya bilioni 14. Kwa wale wananchi wenzetu, wale vijana wenzetu wa Bukoba ambao watatamani kusoma kwenye mkoa wa Kagera, tayari Mheshimiwa Rais ameshaleta chuo kikuu cha Dar es Salaam tawi la Bukoba. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini ninyi wananchi wenzangu wa Bukoba vijijini, hii halmashauri ni ya muda mrefu sana. Kwa muda mrefu tulikuwa hatuna hospitali kubwa ya wilaya. Ilikuwa ukitamani kutibiwa kwenye halmashauri yako, aidha uende kule mjini kule ukapata hizo huduma. Ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani akasema hataki kuona tena wananchi wa Mikoni, hataki tena kuona wananchi wa Bukoba wanakwenda Bukoba mjini kwenda kupata matibabu ya huduma za kiafya. Akaamua kuweka fedha zaidi ya bilioni 5 na amejenga hospitali ya kisasa kabisa ya halmashauri pale kwenye kata yetu ya Kemondo. Lakini kama haitoshi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anawapenda sana nyinyi wananchi wa Mikoni na anataka kurahisisha maisha yenu ya kila siku, amekuja na mpango sasa hivi wa kuwawezesha vikundi mbalimbali vya vijana, vya kina mama na watu wenye ulemavu. Na pale halmashauri kwetu Mheshimiwa Rais ameleta fedha zaidi ya milioni 200. Kwa kama kuna kijana na kikundi au anataka kufanya biashara, Mheshimiwa Rais tayari ameshatafuta fedha, unaweza kwenda pale kwenda kuzipata hizo fedha uanzishe biashara yako kwenye kata ya Mikoni. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.